Mbalimbali ambavyo tumeviandaa kwa ajili yenu ninyi wazazi, walimu pamoja na wanafunzi. Vitu hivyo naamini mtajifunza siku hii ya leo. Tuseme Sehemu Salama Club. Na hiyo ndio kauli mbiu ya Tuseme Sehemu Salama Club.
Vipi tena?
Ng'ombe 10.
Ndiyo ndugu yangu.
Yule mtoto chope ng'ombe 10. Ah, unanitania.
Tulikubaliana.
Tuliambiana tutakuja kuelewana, sio tulikubaliana. Hebu jitahidi uonge. Unajua yule mtoto mimi nimepoteza hela nyingi sana akiwa olevo. Akiwa olevo primary nimesumbuka sana.
Sasa unataka ngapi labda? Unataka ngapi?
Ehe, hapo ndo umefika. Kwa sababu ni cheupe, tufanye hivi, hebu weka ng'ombe, fanya wawe 20.
Ah! Eti kijana wangu vipi?
Muongeze tu, muongeze tu.
Sawa sawa. Kwa hiyo tufanye basi 15, 15.
15. Ah, sasa kama unamtaka mtoto wangu tufanye wawe 18.
Ndio. Ah, mzee mwenzangu. Basi haina shida, haina shida.
Hebu
Haina shida sana.
sasa tufanye hivi, nimuite mtoto mumuone alivyong'alishwa na mama yake.
Ah, siku nyingi sijamuona. Ah.
Mama Teddy, Mama Teddy, njoo na mwanao haraka, njoo haraka. Wai, wai. Mama Teddy, Mama Teddy.
Niambie. Abe.
Nilivyokuambia kwamba rafiki yangu atakuja, na kama amekuja mpango ni ule ule niliokuambia unaohusu kumwozesha mtoto wetu.
Eh? Ndio. Ndio kabisa, ndio.
Nini? Afu kwa unaingilia wazazi wana. Hebu wewe kwanza adabu gani nimekufundisha? Unashindwa kusalimia wageni? Umewasalimia hao? Wewe sasa sikiliza, nyamaza. Nimesema wewe unajua urafiki wangu kati yangu mimi na rafiki yangu huyu. Tumetoka wapi? Tunadumisha undugu na tunaongeza kipato cha familia yetu. Eti mama Teddy.
Mwanangu sikiliza. Unatakiwa ukaolewe. Unasoma ili ufanyaje? Unatakiwa uolewe, unasikia mwanangu? La sivyo utafute mama yako na baba yako, unasikia?
Yeah. Na I say hebu mtoe huyu, tunabishana na wakubwa hapa. Sasa rafiki yangu, mambo yameisha.
Mzee mwenzangu, sielewi.
Wewe nikuja kuchukua mtoto, kazi shila.
Sielewi sasa.
Sawa?
Ah, haina shida. Mkono. Kijana wangu twende kijana wangu.
Kuna mgonjwa.
Anaumwa nini? Pole sana, vumilia nini?
Pole, pole, utapona tu dada, usijali.
Habari
Salamu na wewe.
nzuri. We ni nani wa mgonjwa?
Ah, yule ni mkwe wangu yule.
Nakutaarifu kuwa mgonjwa wetu kwa sasa anaumwa tumbo, anatakiwa apumzike, lakini pamoja na hayo ana maambukizi.
Unasemaje?
Ana maambukizi.
Ana nini?
Maambukizi.
Unasemaje dokta?
Twende kwanza tumpeleke wodini, mambo mengine tutaongea baadaye.
Jamani, mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Tumefanya jitihada zote, Bahati mbaya mgonjwa wetu amepoteza maisha.
Unasemaje? Mke wangu?
Shemeji nini? Nini mwanangu?
Mke wangu
Mke wangu amefariki. Aise.
Baba Joyce.
Na Mama Joyce.
Joyce naye anataka kwenda shule. Mimi naona tumpeleke na yeye shule.
Kuhusu kumpeleka Joyce, lakini nilikwambia.
Sawa, uliniambia, lakini inabidi naye tumpeleke shule maana siku zimekuwa nyingi Joyce haendi shule.
Hapana, mtoto wa kike hatakiwi kusoma.
Hatakiwi kusoma?
Ndio, hatakiwi kupelekwa shuleni kwa sababu akipelekwa shuleni huko atapata mimba, atarudi nyumbani hapa atatutia aibu.
Hapana bwana Baba Joyce. Joyce anatakiwa kwenda shule. Ni haki. Kila mtoto ana haki ya kusoma, kumbuka.
Mimi naona mtoto Joyce tumtafutie tume aolewe ili tupate mahali tuweze kuondokana na hili janga letu la umaskini hapa nyumbani.
Wewe umaskini tubaki nao sisi. Mtoto lazima bwana aende shule.
Hapana, mimi naona tufanye vile. Itatusaidia vizuri, tutapata heshima hapa mtaani kwa sababu hapa nyumbani mtaani tunachekwa sana, sisi ni maskini.
Hapana.
Baada ya mazungumzo yale ya baba na mama, alionekana baba kushinda na mtoto wake pia aliendelea kwenda vile shuleni.
Mimi naomba tufanye vile.
Akaendelea, akaendelea, akaendelea na vijidudu vikajaribu kumsonga, vikamsonga, vikamsonga. Je, mwataka kuvijua hivyo vijidudu ni vinani? Acha tuone. Akashawishika, akashawishika, akakubali kujiunga na mtoto huyu. Tabia yake ikaendelea kubadilika.
Ndio umefikia hatua hii.
Ni ujanja huu. Ni ujanja.
We, nimekupeleka shuleni kwenda kujifunza haya.
Baba, niache ushamba.
Yaani mimi natupa gharama zangu kupeleka shuleni, wewe ukajifunza haya. Leo unakuja unanipa 5. Ni babako. Yaani ni babako kanipa 5.
Mtoto huyu akaenda kinyume, akaanza kwenda kinyume na wazazi wake.
Leo
Yakawa ni kinyume na matarajio aliyokuwa akitarajia baba yake. Baba yake akaamua kumchukua mtoto huyu kumpeleka kwa mwalimu kwenda kuuliza. Tuangalie kitu gani kilitokea.
Sasa nimekuja hapa kuja kuangalia mahudhurio ya huyu mtoto, kwa sababu naona mwenendo nyumbani unabadilika, jinsi anavyokuja nyumbani na kipindi cha mwanzo imebadilika sana. Sasa nahisi kwamba hata shuleni labda pengine hafiki. Hebu naomba uniambie yaani kiujumla muonekano wa huyu mtoto hapa shuleni inaonekanaje?
Kweli kijana wako amebadilika sana. Ana miezi 3 sasa hajaingia darasani. Ufaulu wake umeshuka, nidhamu yake vile vile imeshuka.
Hebu niambieni, Dalton anafika darasani na ana kipindi gani darasani anafika au hafiki?
Hafiki.
Ana kipindi cha muda gani?
Miezi mitatu.
Miezi mitatu. Kumbukumbu za mtoto huyu shuleni inaonekana ana miezi 3 takribani hajafika shuleni bado.
Kumbuka nilikwambia tuwapeleke watoto wote shule ukakataa. Sasa hivi Joyce yupo tu ndani ya mikao. Angeenda shule na angetusaidia.
Hapana, mimi nilijua kabisa pia kwamba ningempeleka mtoto wa kiume shuleni ndiye ataweza kusoma na tufanikishe malengo yetu.
Baba huyu akawa amekula hasara kubwa kunako mtoto wake wa kiume, maana alijua kupeleka mtoto wake wa kike alikataa. Ndugu zangu
Na mama yangu tena hapa anapenda kuchangia, karibu.
Mimi nilichokiona hapo ni wazazi tunafundishwa tuache tamaa. Hao wazazi walikuwa na tamaa ya kupokea mali, ndo maana walimuozesha mtoto wao akiwa mwanafunzi. Hapo hapo wamemkatisha ndoto zake za mbeleni. Tayari ameolewa na ameenda kukutana na maradhi kama ukimwi na hatimaye amepoteza maisha. Kwa hiyo wazazi tumejifunza tamaa. Tuache tamaa katika watoto wetu, tuwavumilie mpaka pale watakapokuwa wakubwa.
Kwa kweli hapo baba alifanya makosa kwa kumbagua huyo binti akae nyumbani kama hivyo anataka mali. Mimi nimejifunza hapo, hata alikuwa anataka mali atolewe mahali aozeshe. Asante.
Asante bibi. Mzazi mwingine.
Mimi naitwa Justina Chalula. Mimi ujumbe nilioupata hapa ni kwamba watoto wote katika familia tuwapende, tuwathamini, tuwasikilize.
Kama kauli mbiu ya hili kundi inavyosema. Kwa sababu kama wazazi wangeweza kumsikiliza yule mtoto alikuja analia mbele yao, analilia kupata haki ya elimu, wangeweza kumsikiliza, yote haya yasingetokea. Lakini kwa sababu hawakumsikiliza, wakabagua, wakamnyanyapaa, wakaona wamsomeshe huyu wa jinsia ile. Ndio haya yote yaliyotokea. Kwa hiyo ujumbe tunaopata hapa, tuwapende watoto wetu wote katika familia na tuwasikilize, na pia tuwape tu nafasi ya kushiriki katika maamuzi. Asante.
Asante ndugu mzazi. Mamangu hapo mwisho mkono muda mrefu.
Mimi hapa wazazi wenzangu, kitu nilichokiona kwenye hili igizo ni mfumo dume tulionao kwenye familia zetu. Unakuta mara nyingi sisi kina mama tunabaguliwa kwenye familia zetu mpaka na mchango wetu wa mawazo hausikiki. Yule mama alijitahidi sana kutetea mtoto wake wa kike na yeye aende shule, lakini kwa vile huyu baba alikuwa ameishaamua ampeleke mtoto wake wa kiume tu, kweli alienda yule wa kike wa kiume. Na mama kweli kwa vile hana sauti akakubali tu, lakini alikubali shingo upande. Kina baba muwe mnakubali na maamuzi ya kina mama nyumbani. Mnasikiliza na mawazo ya kina mama. Mawazo ya kina mama ni mazuri. Laiti angemsikiliza mke wake na huyu binti akaenda, wasingepata hasara.
Asante ndugu mzazi.
Napenda kushukuru kwa kunipa nafasi hii, maana nimejifunza kwamba elimu ni muhimu kwa kila mtoto, ni haki ya kila mtoto. Ni hicho tu.
Asante, naomba nisikie ujumbe kutoka kwa mwalimu mmoja, Madam Lilian Nikupendelee. Tupatie ujumbe wako.
Habarini wanafunzi, wazazi, shikamoni, wadogo, habari zenu. Niwashauri tu jambo moja wazazi, la muhimu sana. Ni muhimu sana kufuatilia maendeleo ya mwanafunzi au mtoto wako. Usije ukashtuka amepata shida, ndo unakuja unakuta mlolongo wa matukio yako mengi, kumbe ungefuatilia mapema ungeweza kufanyaje kumsaidia. Kwa hiyo tangu unapompeleka mtoto shuleni, jifunze na jenga utaratibu wa kuwa unatembelea shuleni kujua maendeleo yake, ili uweze kusaidiana na walimu kumsaidia mtoto wako kufikia malengo yake. Asante.
Asante ndugu mwalimu.
Kuna niseme tu pia ukatili wa ubaguzi wa kijinsia, ukatili wa kijinsia na mfumo dume wa familia ile. Mfumo dume kwa maana ya kwamba unapendea watoto wa kiume, wa kike wanaona kwamba hafai. Na hicho kitu ndio kimepelekea kuinvest, kuwekeza sana kwa mtoto wa kiume na wa kike akamwacha kama alivyo. Vitu ambavyo naviona kwenye familia yetu vipo. Mtu akizaa anasema umezaa ng'ombe, umeleta mahali, wa kike anaambiwa ni ng'ombe. Yaani maana yake anajua hizo ni mahali zinakuja. Ukizaa wa kiume anakuambia umeleta jembe, umemzaa Magufuli au nani. Lakini wa kike anaonekana kama umetuletea mahali. Vitu ambavyo vinapelekea watoto wetu wa kike wanakaa nyumbani hawaendelezwi. Mimi nafikiri nimeona hapo ni mfumo wa ubaguzi ambao hutakiwi kuendelea kwenye familia zetu. Asante.
Asante ndugu mzazi.
Jambo la kwanza naloliona, lazima tutengeneze mfumo mzuri wa utoaji taarifa. Tumeona kuna mambo yanayoendelea shuleni, lazima tuanzishe kama ni tunaweza kusema kama sanduku la maoni au nini. Wanafunzi wana taarifa nyingi ambazo hizo taarifa zinaufikiaje uongozi? Ili ziufikie uongozi, lazima tuwe na eneo maalum kama labda dawati la utoaji taarifa ambalo wanafunzi kwa njia moja au nyingine anaweza akaandika taarifa zake za kuhusu kama ni mwanafunzi mwenzie au nini mwenye tabia hatarishi akaweka pale, afu kawepo utaratibu mzuri kama ni mkuu wa shule au mwenyekiti wa kamati ya shule, wakawa na kipindi maalum cha kuja kuangalia maoni yanasemaje, wanaweza wakapata taarifa zaidi zinazoweza zikawasaidia. Jambo lingine nitaka kujua wenzetu wa shirika la UNESCO wanaotusaidia kwenye eneo hili, sijajua upande wa shule kwamba wamejipangaje. Kuna swala la kumjengea mwanafunzi uwezo wa kujielewa, afya ya uzazi. Sijui kama eneo hilo mnafundisha, kama mnatoa elimu. Kuna swala la kuandaa mazingira bora ya mwanafunzi, sasa wanafunzi wa kike wanapokuwa katika hedhi wanatakiwa wahudumiwe pale shuleni. Sijui kama tumetenga vyumba maalum vya kuwawezesha kupata huduma hiyo, kutowakosesha masomo na kuwajengea elimu ya kujitambua. Tukifanya mambo haya kidogo anaweza akatusaidia. Asante.
Naomba nilisemee hilo. Moja ya mada ambazo hawa wamejifunza Kwa ajili ya kuzieneza kuwafundisha wenzao ni elimu ya uzazi, yani ujinsia, sexuality. Wamejifunza, na hayo uliyoyazungumza pia wamejifunza ujasiriamali. Kwa hiyo wataanzisha ujasiriamali kama ni kuhakikisha kwamba wanapata ile huduma ya kujihifadhi wakati wa hedhi. Lakini pia ninyi wanajamii tunawaomba sapoti. Sisi kama shule peke yetu hatuwezi, tunawaomba sapoti ili sote kwa pamoja tukishirikiana, tukaunganisha nguvu, watoto wetu wataweza kuwa na vyumba vya mahali pa kujihifadhi, kwa sababu yale matundu tu ya choo hayatoshi. Nikushukuru sana, umeongea pointi nzuri sana. Lakini sisi kama wadau kwa kuliona hilo, ndio maana tumeleta klabu ya Tuseme Sehemu Salama. Tuseme maana yake watasema. Na shule inatakiwa kuwa sehemu salama, njiani kunatakiwa kuwa sehemu salama, nyumbani pia vitendo vya ukatili visiwepo, iwe ni sehemu salama. Wote kwa pamoja tutaweza kuwawezesha hawa watoto wakaweza kufikia ndoto zao. Hawa watoto wana ndoto kubwa sana, lakini zinakatizwa kwa kuwaozesha mapema, zinakatizwa kwa kukosa mahitaji kama hivyo sanitary pads. Lakini katika kuwasaidia sasa, sisi wa UNESCO kila shule tunayokwenda kutoa mafunzo tunawaachia kiasi kidogo cha fedha cha wao kuanzisha ujasiriamali ndani ya shule, na kwa sababu pia tumewapa mafunzo kuhusiana na ujasiriamali, lakini pia tumewapa mafunzo walimu juu ya ushauri na unasihi, ili mtoto anayefanyiwa ukatili kisaikolojia au kiakili, wako walimu wawili ambao wanaweza kutibu hiyo saikolojia. Mwalimu mwenye msongo wa mawazo akaingia kwenye matendo kama hayo, kuna walimu ambao tumeshawapa mafunzo wataweza kusaidia kuwanasihi hawa walimu ili kuondokana na msongo wa mawazo, ili walimu waweze kujitambua, lakini wanafunzi pia waweze kujitambua. Lakini pia tunaendelea na mafunzo mengine ya walimu kuondoa shuleni ule ubaguzi wa kijinsia. Kwa hiyo watapata mafunzo ya ufundishaji unaokidhi mahitaji maalum ya kielimu ya mtoto wa kike na wa kiume bila kubagua. Lakini wakija huko nyumbani tusiendeleze ubaguzi, kwa sababu akipata shuleni alafu nyumbani unaendeleza ubaguzi, bado hatujamsaidia. Kwa hiyo tunaendelea kufanya hayo, na hawa watawaambukiza wenzao. Tunafanya ile cascading model. Watawaambukiza wenzao, wamejifunza ujasiriamali, wamejifunza elimu ya ujinsia, namna ya kukabili hayo uliyoyasema. Asante sana Pasha kwa kazi nzuri sana tuliyoifanya. Pasha, tumebobea kwenye sanaa. Pasha, yale yote tuliyoyajifunza ndiyo yaliyopendekezwa hapa. Pasha, tuko juu, tutabakia juu kileleni. Raha jipe mwenyewe, usisubiri kupewa. Kamati yetu ya Tuseme Sehemu Salama. Kisokwesokwe jipongeze. Kisokwe sokwe twende. Asante sana.